Sisi hatukumkataa, ila yeye ndo amemkataa baba. Yaani akimkataa baba anamaanisha amekataa familia nzima. Kwa hiyo haina haja ya kumwita kaka. Tunashukuru kwa hilo, ameshakataa kuwa ndugu yetu. Hatuna haja ya kumforce, hatuna haja ya kumlazimisha. Kikubwa tunamwombea maisha yaendelee. Basi na si upande wetu maisha yaendelee, mzee wetu Mungu amjalie hali yake irudi kama zamani. Basi ndio hivyo.
Bana, mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukusogezea information zote ambazo zina trend na kumake headline. Unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hivi leo tumetembelea mitaa ambayo Mzee Abduli anaishi, lakini kwa bahati nzuri pia tumekuta yuko na pamoja na familia yake, na huyu tuliye naye hivi sasa ni mtoto wa Mzee Abduli. Habari dada?
Salama.
Habari ya maisha, na wewe unaitwa nani wa Tanzania wakujue?
Naitwa Sumaya Abdul.
Asante sana. Kipi hasa ambacho kimekufanya uwepo asubuhi hii kwa Mzee Abduli, kwa sababu mara kadhaa sisi tunafika hapa lakini hatujawahi kukukuta?
Hali leo nifanya mpaka niwe hapa kwa sababu hali ya mzee Abduli hali yake sio nzuri. Sema kweli siwezi elezea hali yake, hali yake ni mbaya. Na juzi tumetoka hospitali, ameambiwa apunguze mawazo kwa sababu inamletea pressure, na hali yake ya miguu tena imerudi kwa sababu ya hiyo hali toka Diamond Nasibu aseme kwamba mzee Abduli sio baba yake. Basi na sisi tukalichukulia kama hivyo, lakini sisi tumelichukulia hivyo, lakini mzee Abduli kwake imekuwa ni shida kidogo. Jua Nasibu ni mwanae wa kumzaa. Chanzo tulivyoenda hospitali ndio hivyo kupimwa, akaambiwa na pressure, apunguze mawazo. Yeye anajikaza kulingana na watu wasimchukulie kwamba ana ile pressure, lakini kwa kweli anaumia na hiyo hali inamtokea hivyo kwa sababu ya Diamond Platnumz kumkataa kwamba sio babake wa kumzaa. Ila kwa sisi familia tumeongea naye, tumemwambia asahau kwa sababu ana watoto, na yeye kama ni mtoto amemkataa baba hawezi mlazimisha kwamba awe babake kwa sababu anafuata akili za mamake, na sisi familia tumelichukulia hivyo. Ndio hivyo mzee Abdul, lakini hali yake sio nzuri. Sisi hatukutegemea msaada yake, na mpaka leo alipomkataa baba hakuna chochote kilichotushtusha kwamba tutakosa msaada kwake, hapana. Kwa sababu kila mtu anajitegemea na hakuna maisha ambayo ya kumtegemea mtu, na wala hatukumtegemea Diamond kuwa ndo atakuwa msaada, hapana.
Katika familia yenu mupo wengi, yupo Queen Darleen, yupo Diamond, lakini na wengineo wengi ikiwa ni pamoja na wewe. Yeye upande wa dada yenu Queen Darleen anaonekana yupo karibu sana na msanii Diamond. Kwa hili yeye ni msimamo wake upoje kwa yeye?
Yeye alifika nyumbani akaongea na mzee, akamwambia kama Nasibu ameshakataa kwamba sio mwanao, haina lazima ya kumng'ang'ania kwamba hawe mwanao. Cha msingi punguza mawazo, maisha yaendelee.
Huo ndo msimamo wa Queen Darleen. Queen Darleen anasadikika alifika hapa kama ambavyo mtoto Mzee Abduli anatuambia. Queen Darleen alifika na kikubwa alichomwambia mzee wake ni kwamba hatakiwi kuwa na mawazo na jambo hili, alikubali kabisa. Lakini kwa namna ambavyo ilivyo inaonyesha wazi Mzee Abduli jambo hili linamsumbua sana, kwani kumekuwa na mabadiliko makubwa sana hasa kiafya. Ikumbuka kwamba Mzee Abduli mara kadhaa amekuwa akilalamika kusumbuliwa na malazi ya miguu, kitu ambacho alikuwa akiomba msaada wa kutibiwa mara kadhaa, lakini ikaonekana juhudi zinagonga mwamba. Hata pale ambapo mtoto wake wa hiari kutoka Uingereza alipofika, hili jambo lilikuwa kubwa mno, lakini mambo yakawa tofauti, na inaonyesha wazi hajapata matibabu makubwa. Na kwa mshtuko mkubwa ambao ameupata kwa hivi karibuni, malazi hayo ya miguu yamerejea tena. Mzee anaonekana kuwa stressed kama ambavyo tunamsikia mtoto wake anavyozungumza kwamba baba yake bado mambo si mazuri, ingawaje wao kama familia wamekubaliana na jambo hili kwamba tayari wanachojua kwamba Nasibu si kaka yao tena, lakini mzee inakuwa ngumu sana kwa upande wake. Jambo hili linakuwa ni zito kwa upande wake. Yeye kama baba aliamini kwa miaka zaidi ya 30 Nasibu ni mtoto wake, na hivi karibuni kuambiwa si mtoto wake ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa ambacho kimemuumiza sana, kama ambavyo tunasikia. Na huyu ni dada yake Nasibu, tuseme ni dada yake Nasibu au alikuwa Dada yake Nasibu. Kwa upande wako wewe unafikiri bado unayo nafasi ya kuendelea kumwita Nasibu ni kaka yako, ama na wewe kutokana kwamba amemkataa baba yako na wewe umefuta undugu na yeye?
Kwa mimi siwezi kusema kwamba nimwite kaka kwa sababu sisi hatukumkataa, ila yeye ndo amemkataa baba. Yaani akimkataa baba anamaanisha amekataa familia nzima. Kwa hiyo haina haja ya kumwita kaka. Tunashukuru kwa hilo, ameshakataa kuwa ndugu yetu. Hatuna haja ya kumforce, hatuna haja ya kumlazimisha. Kikubwa tunamwombea maisha yaendelee. Basi na si upande wetu maisha yaendelee, mzee wetu Mungu amjalie hali yake irudi kama zamani. Basi ndio hivyo.
Tulisikia mzee ameweka msimamo kwamba hahitaji hata kumsikia huyo Nasibu tena, na hata kama ikitokea amefariki basi hahitaji kumuona Nasibu anakuja kwenye msiba wake, yani kwenye mazishi ya mzee Abduli. Kama ikitokea, hatuombei, ikitokea mzee ndio hivyo ametangulia mbele za haki na Nasibu akafika msibani, mnaweza mkachukua hatua gani?
Sisi hatuwezi chukua, hatutomfukuza wala tutajua kama ni Mtanzania au jirani ambaye amekuja kuhudhuria kwenye msiba. Hawezi fukuzwa, atashiriki kwenye mazishi kama mtu binafsi, sio kama ndugu au sio kama mtoto wala sio ndugu wa familia yetu.
Kwa mfano
Tushtusha kwamba tutakosa msaada kwake, hapana. Kwa sababu kila mtu anajitegemea na hakuna maisha ambayo ya kumtegemea mtu, na wala hatukumtegemea Diamond kuwa ndo atakuwa msaada, hapana.
katika familia yenu mupo wengi, yupo Queen Darleen, yupo Diamond, lakini na wengineo wengi ikiwa ni pamoja na wewe. Yeye upande wa dada yenu Queen Darleen anaonekana yupo karibu sana na msanii Diamond. Kwa hili yeye ni msimamo wake upoje kwa yeye?
Yeye alifika nyumbani akaongea na mzee akamwambia kama Nasibu ameshakataa kwamba sio mwanao, haina lazima ya kumng'ang'ania kwamba hawe mwanao. Cha msingi punguza mawazo, maisha yaendelee.
Huo ndo msimamo wa Queen Darleen. Queen Darleen inasadikika alifika hapa kama ambavyo mtoto wa mzee Abduli anatuambia. Queen Darleen alifika na kikubwa alichomwambia mzee wake ni kwamba hatakiwi kuwa na mawazo na jambo hili, alikubali kabisa. Lakini kwa namna ambavyo ilivyo inaonyesha wazi mzee Abduli jambo hili linamsumbua sana, kwani kumekuwa na mabadiliko makubwa sana hasa kiafya. Ikumbuke kwamba mzee Abduli mara kadhaa amekuwa akilalamika kusumbuliwa na malazi ya miguu, kitu ambacho alikuwa akiomba msaada wa kutibiwa mara kadhaa, lakini ikaonekana juhudi zinagonga mwamba. Hata pale ambapo mtoto wake wa hiari kutoka Uingereza alipofika, hili jambo lilikuwa kubwa mno, lakini mambo yakawa tofauti na inaonyesha wazi hajapata matibabu makubwa. Na kwa mshtuko mkubwa ambao ameupata kwa hivi karibuni, malazi hayo ya miguu yamerejea tena. Mzee anaonekana kuwa stressed kama ambavyo tunamsikia mtoto wake anavyozungumza kwamba baba yake bado mambo si mazuri, ingawaje wao kama familia wamekubaliana na jambo hili kwamba tayari wanachojua kwamba Nasibu si kaka yao tena, lakini mzee inakuwa ngumu sana kwa upande wake. Jambo hili linakuwa ni zito kwa upande wake. Yeye kama baba aliamini kwa miaka zaidi ya 30 Nasibu ni mtoto wake, na hivi karibuni kuambiwa si mtoto wake ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa ambacho kimemuumiza sana, kama ambavyo tunasikia. Na huyu ni dada yake Nasibu, tuseme ni dada yake Nasibu au alikuwa dada yake Nasibu. Kwa upande wako wewe unafikiri bado unayo nafasi ya kuendelea kumwita Nasibu ni kaka yako, ama na wewe kutokana kwamba amemkataa baba yako na wewe umefuta undugu na yeye?
Kwa mimi siwezi kusema kwamba nimwite kaka kwa sababu sisi hatukumkataa, ila yeye ndo amemkataa baba. Yaani akimkataa baba anamaanisha amekataa familia nzima. Kwa hiyo haina haja ya kumwita kaka. Tunashukuru kwa hilo, ameshakataa kuwa ndugu yetu. Hatuna haja ya kumforce, hatuna haja ya kumlazimisha. Kikubwa tunamwombea maisha yaendelee. Basi na si upande wetu maisha yaendelee, mzee wetu Mungu amjalie hali yake irudi kama zamani. Basi ndio hivyo.
Tulisikia mzee ameweka msimamo kwamba hahitaji hata kumsikia huyo Nasibu tena, na hata kama ikitokea amefariki basi hahitaji kumuona Nasibu anakuja kwenye msiba wake, yani kwenye mazishi ya mzee Abduli. Kama ikitokea, hatuombei, ikitokea mzee ndio hivyo ametangulia mbele za haki na Nasibu akafika msibani, mnaweza mkachukua hatua gani?
Sisi hatuwezi chukua, hatutomfukuza wala tutajua kama ni Mtanzania au jirani ambaye amekuja kuhudhuria kwenye msiba hawezi fukuzwa, atashiriki kwenye mazishi kama mtu binafsi, sio kama ndugu au sio kama mtoto wala sio ndugu wa familia yetu.
Kwa mfano na